Na maneno ya Ustadhi Abubakar Seif Abubakar, ningejaribu kuwa nitie taaliki ingefika saa 7, maanake yameniingia ndani ya akili ya maneno sana. Taaliki yake nikianza saa 7, lakini sio tia taaliki kwa sababu kuna mambo ambayo yanataka kufanywa ili tuyasikilizeni maneno haya tulivyoyasikiliza, tuyashikeni mikono miwili maneno haya, tuyaumeni na meno. Ni maneno mazito sana. Alipozungumzia zama, adahar, tusikane zama, tujiangalie sisi wenyewe na zama, nani mwenye makosa? Utajua tu sisi ndio wenye makosa. Zama ziko pale pale, jua latoka mashariki na magharibi, kama ni zama hizo, kesho latoka mashariki na magharibi, lakini mbadiliko wa mazingira ni sisi wanazama ndio tunaharibu zama, lakini zama ziko pale pale. Ya Rabbi, Mwenyezi Mungu atujalie. Haya maneno ni mazito, tuyatilie fikra, tutafaulu. Niseme tu watu wa Ndaoya mmepata bahati kubwa sana, na jana nilisema kwamba nawaombea sana Mungu watu wa Ndaoya kuzumu jambo hili la kufanya harakati za dini, kwa sababu kulikuwa na watoto tayari ni wavuvi hawataki kusoma, kulikuwa na watoto tayari ni watafuta korosho za watu kuiba hawasomi. Lakini baada ya kuwekwa madrasa, ndugu zetu kuja kutujengea madrasa ya kisasa, basi ile madrasa ya kisasa peke yake iliyofanya watoto ambao walikuwa ni waizi wa korosho pia wanasoma sasa hivi, wengine wameshamaliza misahafu. Jambo kubwa sana, si jambo la mapambano, kwani mapambano kwa shetani haya hakuna, na wala hakupatikana ugomvi hata siku moja. Kama watu wanatoka hapo, wengine wanasema kwenda sema huko kwamba huko Ndaoya kuna vita. Nani nilisikia watu wanapigana wapi? Watoto wanasoma kule, wanasoma huku, wanasoma. Naomba wapate misikiti, na wale kusema kwa msikiti Ndaoya kujenga msikiti mwingine kosa. Misikiti inatakiwa iwe mingi kuliko nyumba za Ndaoya. Kule mbinguni malaika wanamuuliza Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, mbona kule duniani kuna taa za waka kama hivi nyota huku mbinguni? Mwenyezi Mungu anawaambia zile si taa, ni nyumba za misikiti, ni nyumba za Mwenyezi Mungu, ni nyumba zangu, ni misikiti yangu. Hii misikiti inawaka mbinguni kama nyota zinavyowaka huku duniani. Alafu na nyumba za wanachuoni zinawaka, malaika wanaziona zinawaka huku duniani. Sasa leo kusema utaki msikiti Ndaoya usijenge msikiti tena, hapana, unakosea. Haya, limejengwa kanisa kaliondoe ile pale. Kama wewe utaki msikiti ujengwe, lakini kanisa limejengwa lile pale, unafanyaje? Mbinguni ingiza lile. Tulieni sana, waombea Mungu sana hawa ndugu zetu. Sheikh Waziri, simama, simama ndugu yangu. Huyu bwana mimi namwombea Mungu sana, ni ndugu yangu, mpenzi wangu, rafiki yangu. Alipokuja fatwa kwamba ajenge madrasa, hii madrasa nayo katika thamani inashinda msikiti. Watu hawajajua pale Mtume aliposema man bana masjidan bana Allahu baitan fil janna, yeyote mwenye kujenga msikiti Mungu atamjengea nyumba peponi. Mtume alisemea msikiti kwa sababu ilikuwa madrasa pia msikiti. Mtume hakujenga madrasa, madrasa zote zilikuwa msikitini. Lakini sasa hivi mtu mwenye kujenga madrasa amefanya thamani kubwa sana, alafu ndio anafuata msikiti, kwa sababu madrasa ndio itakomfuata imamu atoke hapa aende pale. Kama hakusomeshwa imamu, msikiti utasomeshwa na nani? Kwa hiyo jenga madrasa. Ndugu yetu alipofuatwa wana waziri akasema mimi nitapiga jengo, akajenga madrasa nzuri ya kisasa. Ya Rabbi, Mwenyezi Mungu, nuru hii Mungu akakupe nuru siku ya Kiyama. Ndio iliyojenga. Sisi hawa waliokuwa Firdaus sasa tuwajua Mungu atawalipa, lakini tunakuona wewe adalu ala alkhairi, tunaingia katika kundi hili. Ya Rabbi, Mwenyezi Mungu asibadilishe moyo, na kila unapoambiwa kuna msikiti, ukiamua kuna msikiti na nafasi ile fanya.
Wala usiangalie huku, usiangalie huku, kwamba hapa ni pangu, hapa yote ni kwako. Misikiti yote ni ya Mungu na itakwenda kusimamia misikiti mbele ya Mungu. Kama mwanangu. Ya Rabbi, Sheikh Hariri, kuwa taasisi, kuwepo kwako Mwenyezi Mungu akubariki. Watu wa Ndaoya wamefurahi sana kukuona. Kila siku niona mimi bosi wangu. Huyu ndiyo bosi wangu mimi. Wako mimi na tumbo, yeye hana tumbo, lakini yeye ndiye bosi wangu. Mungu akuweke inshallah. Sheikh Rai, mpenzi wangu, rafiki yangu, kila mwaka tunaye hapa. Mwenyezi Mungu akujalie, akulipe inshallah. Mzee wetu Sheikh Mtua ambaye ni mzee tumetaja jana kwamba ndio wazee tuliowashiwa yeye na Sheikh Saidi. Mwenyezi Mungu akugunze gunze. Hakuna msafara usio na wazee. Msafara ukisafiri vijana watupu bila mzee, basi huyo msafara utakwenda vijana kwa njia. Mungu akuweke mwanangu. Na jopo yako Sheikh Muhammad Hussein, mwenyekiti wa jopo nzima hii ya kanda ya Tanga B, kuyasimamia mambo yote ya dini kwa umoja wenu. Ya Rabbi, Mungu atawalipa na Mungu atawasimamia kila lenye penye baya, Mungu atawatengenezea. Palipoharibika Mungu atapatengeneza, palipo na giza Mungu atapatia nuru. Kwa juhudi zenu leo hii kanda B imeingia nuru kila mahala palipo na hadhara inakuwa nzuri kwa sababu yenu nyinyi. Hii ni asbabu anayefanya ni Mungu, lakini asbabu ni nyinyi. Mungu awajalie na ndugu zako kina Ustadh Kimanya na kina Ustadh Mwandege na Ustadh wote wa kanda B, Mungu atawalipa. Maustadhi wetu, mashehe wetu kutoka mbalimbali, kutoka Chongoleani huko chini, Mabambani, Mpirani, Manyungu, Sina Neno, Elami, Ndaoya, Bafuta zote, Huku zote, mpaka tarafa ya Mkinga mliokuja hapa, mpaka Marama, mzee wetu mzee Juma Kumba, mzee wa Mtume huyu. Sheikh Waziri yule bwana anapata shida sana Maramba. Nyanyuka mzee Juma. Huyu bwana amepigana jihadi, ameweka madrasa sasa hivi na watoto 200. Lakini wallahi wanasema barazani kwake hawana mahala, msikiti wa kuswali pale hawana, waende kama hapa ni Manyungu ndio wakaswali. Huyu mzee kapigana wazee wenzake wa Maramba, wapo wazee wenzake bwana huyu hapa mzee Bilal Sheikh, wallahi. Lakini kinachopata tabu ni kitu kimoja, kuna nyumba jirani yao yauzwa, hana shilingi. Lao akipata nyumba hiyo ikinunuliwa, basi ameshafaulu bwana, nyumba madrasa na nyumba msikiti. Na nakuambia tu ujue mwanangu, kaa mzee Juma. Walimu wa Maawa kiongozwa na Mushrifu Balkasim na Ustadh Sefu mkuu wa taaluma. Ustadh Ahmad akuja leo, Sheikh akuja, Ustadh Rashid Msuba ambaye yuko Mwanza sasa hivi, jana alizungumza hapa, kaja kuoa akakutana haya. Mungu akupe baraka. Pata mtoto tu mwite Muhammad au tumwita Ndaoya. Mwenyezi Mungu akubariki. Wazee wa Ndaoya, kwa juhudi zenu Mungu atawalipa. Shikeni jambo la Mungu, na kila siku msisitizo wangu ni ule ule, Ndaoya wote ni ndugu mmoja, damu moja, hakuna vita. Tushindane dini, mzetu wasomeshe na sisi tusomeshe. Kuna siku tutakuja kuonyeshana matunda. Bidhalika falyatanafasul mutanafisun, tushindane hilo, hakuna vita wala watu wapigane, watu wanazikana, watu wanafanya kila kitu ni dini. Leo Ndaoya hii watoto kile ikifika asubuhi wale wanakwenda kusoma, wanakuja kusoma, vyumba vinajaa shekhe. Hiyo kumeweka jiwe la msingi pale, kila mmoja aelekeze nguvu zake pale. Shekhe wazee, sisemi, najua nguvu zake zitakuja, nguvu zake zitakuja, na kila mmoja tumeanza pale, wengine mifuko mitano wametoa, wengine mifuko mitatu, wengine mifuko moja, wengine mifuko miwili, wengine wametoa shilingi 10,000, wengine shilingi 200, shilingi 50 50. Ndio nguvu zetu. Falyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alayhi falyunfiq ma ataahu Allah la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha.
Atoe mtu kadiri ya uwezo wake aliyofanya, lakini ule msikiti utakwenda juta siku ya Kiyama. Umetoa shilingi 5, umeweka 10 ukaonge, utakwenda ng'ata kidole. Yauma yaadhu dhalim, siku ya kung'ata kidole yule mtu atang'ata kidole. Fadhali ungezitoa zote, lakini umetoa shilingi, umetia shilingi 1000 pale, mtolee hapo, lakini 10,000 unaionga kwenda juu. Mungu atupe inshallah. Maustadhi, kazi mliyofanya toka jana, Ustadhi Mawa, Mungu awajalie sana. Ndugu zetu wa Zahara toka jana tunao, mpo leo? Mpo wa Zahara? Na leo hawapo. Jana tulikuwa nao, eh? Jana tulikuwa nao na leo tulikuwa nao. Wazee wa Machui wapo hapa, Kivindani wako hapa, wazee wa Pangarawe huyu hapa, na Ustadhi Ruga Sheikh wa kata wako hapa, wote wamekuja kuja kuwahami wazee wa Ndaoya wenzenu na wahami, na nyinyi mwahami, najua hilo mnalifanya. Mzee Kinki yuko wapi? Yupo. Mungu atupe. Sasa kazi iliyobaki ni moja.